Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, asubuhi ya leo tumeweza kukuletea moja kati ya taarifa ambayo inamuhusu Diamond pamoja na ALICIA Keys. Na tukaweza kukwambia kwamba ALICIA Keys bwana ameweza kuposti ka clip ka video kafupi tu ambako design kama ana appreciate Diamond kuweza kushiriki kwenye albamu yake na ile ngoma yake imetembea sana. So alikuwa ameongelea ngoma ya Wasted Energy na akatoa shout out sana kwa Diamond kwa kufanya kazi nzuri, na mashabiki anaonekana kwamba ni mtu fulani ambaye ana mashabiki wengi, ni msanii ambaye ni mkubwa na nini na vitu kama vile.
Yeah, of course. Wengi sana.
Sasa baada ya ALICIA Keys kuwa ameongea hayo, I hope tulikuwekea video na ulimsikiliza. Juma Lokole bwana akawa ameipata.
Kwa sababu wao ndo, yeye ndo team Diamond, yeye ndo mfanyakazi wa Diamond, yeye ndo yani kila kwa maana yake kitu chochote kinachomhusu Mondi lazima asifie.
Lazima aongee.
Lazima aongee.
Sasa Juma Lokole akaposti hiyo video, alafu nakuja kuambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba nikiandika wanasema na mrenga kijeba wao.
Akiandika kitu wanasema mbona muongelea mshikaji?
Nikiandika chochote na mrenga kijeba wao.
Kijeba wao. Da.
Kijeba nani sasa hapa?
Kijeba huwa anamtaga yule mzee Simo.
Ndo nani yani?
Mzee Simo anamtaga Kijeba. Jina lake sijui anaitwa nani? Labda mjeshi.
Huyu mwingine anasema kwamba akaendelea kwa kusema kwamba mnikome naandika nijisikiacho. Juma Lokole huyo anasema kwamba mnikome naandika nijisikiacho.
Wamkome.
Anasema kwamba sisi hatufanani na nyinyi, msitafute kiki kwetu, fanyeni kazi zifahamike duniani, pumbavu.
Yaani Juma Lokole angekuwa hivi, yani hivi assume kwanza hiyo Juma Lokole ndo angekuwa ni Mondi. Yaani Mondi hayo maneno anayoandika Juma Lokole ndo Mondi. Ingekuwa ni hatari sana. Lakini Juma Lokole anasimama kama vile Mondi. Yeah.
Anasema kwamba nikiandika mnasema na mrenga kijeba wao. Kijeba wao manake ni Harmonize, au sio?
Okay.
Anasema kwamba mnikome naandika nijisikiacho. Anasema kwamba msitafute kiki kwetu, fanyeni kazi, sisi hatufanani na nyinyi.
Kazi zisikike duniani.
Sasa baada ya kuandika hivyo Juma Lokole, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba WCB na wajua mtakuwa mmenunua tuzo nyinyi. Anasema kwamba mlemavu mmoja alisikika mlevi mmoja alisikika akiongea.
Mlevi. Alisikika. Kwamba najua Wasafi nyie mtakuwa mmenunua tuzo nyie.
Kwa amechukua leo wangapi? Diamond pamoja na Zuchu na Nandy pia.
Amechukua tu Diamond na Zuchu na Nandy pia ambaye sio ila ni wa Tanzania watatu.
WCB, ambapo WCB walikuwa wametajwa wote, Kasoro Mbosso.
Wawili. Walikuwa Mbosso alikuwa ametajwa naye pia kwenye msanii wa kiume East Africa ambao amechukua Diamond. Naye alikuwepo Mbosso, Rayvanny, Lava Lava, sorry, Harmonize, Alikiba.
Okay.
Yaani tulikuwa tumekwisha na wanaume kama watano, wanne, watano.
Okay.
Diamond, Rayvanny, Mbosso, Alikiba, Harmonize, watano.
Da.
Walikuwa kategori moja.
Sasa Diamond ndio amechukua, sio? Kwa sababu kwamba Juma hata sijaelewa unachokiongea kabisa.
Amechukua Diamond.
Kwamba hata sijaelewa anachokiongea kabisa, manake ALICIA Keys. Na kusema kwamba basi tuambie amesemaje, maana hapo nimesikia jina la Baba T tu basi.
Hivyo hivyo.
Hata Juma Lokole na yeye alisikiliza akasikia Diamond akapita nayo.
Unaelewa hivyo hivyo tu jina. Tunaelewa hivyo hivyo tu jina. Akatembea yani Wasted Energy of Diamond. Unakuwa umeelewa. Yani hapo hapo tosha.
Umeingia sasa kwamba Tanzania, asa kwamba Tanzania je, hujaisikia? Kwa sababu mle amesema kwamba ni msanii kutoka nchini Tanzania.
Tuna Tanzania.
So anasema kwamba Tanzania je hujasikia? Akasema kwamba nimesikia mpenzi wangu. Akasema kwamba eti nimeambiwa Juma naye kasikia Platinum tu. Anasema kwamba ila tusiamini watu wazushi mno. Akasema kwamba mie naelewa sana anachokiongea, ila namtania huyo aliyeweka hii posti anaelewa kinachoongelewa au katuwekea tu posti. Sasa kwamba tuongezee siku za kuishi jamani, mai wangu hamna namna. Kwa sababu kwamba akasema kiufupi asingeweza kufanya hiyo nyimbo bila Diamond.
Ila watu ni moto.
Eti kasema kwa ufupi kwamba asingeweza kufanya hiyo ngoma bila Diamond.
Kwa ufupi, yani amebidi asummarize yote, yani kiufupi bila Diamond.
Sasa kwamba wiki ya vichambo hii, kwa sababu kwamba tena kwa msisitizo Chibu ampe mimba huyu Elisha. Kwamba mimi nasema kwa msisitizo Kwamba
Kwa msisitizo. Simba atoe amwage mbegu.
atafungwa.
Huko kuna watu wanamiliki magani gani?
Kwa sababu kwamba msemaji mkuu Mwijaku namsikia akatolewa kafara. Eti napita kwa kunyata. Kwa sababu kwamba alipata ajali.
Alipata ajali, lakini alipata ajali kwa anatokea Morogoro, lakini sasa hivi naona anaendelea sana, maana kaposti anashukuru.
Sasa huyu ndo anasema kwamba nasikia akatolewa kafara na nani? Kwa sababu kwamba sisi ndo wataalam bwana. Kwa sababu kwamba Juma umeedit the greatest. Kwa sababu kwamba Chibu oye. Kuna mwingine anasema kwamba fanyeni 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 yenu. Kwa sababu kwamba wamkome. Kwa sababu kwamba yani huyu kijeba ambaye hata STD
Standard 7.
au standard 7 haijui, ananikelaga kweli.
Da. Watu na mambo hivi. Harmonize sikapiga dihomvo yule.
Oh, katika historia yake nisikia sio amekomea darasa la 7 something like that.
Okay.
Nadhani kitu kama hicho. Kuna saa kwamba hivi Juma umemuelewa lakini alichokisema hapo au umesikia tu Diamond Platnumz mwana Bi Sandra.
Lakini ajela kitu kingine. Nataka Juma Lokole Kiingereza kwa fresh bana.
Kwa sababu kwamba yani wewe, kwa sababu kwamba tafasiri basi kwa wasiosikia lugha gongana. Kwa sababu kwamba Juma leo umekunywa nyagi. Kwa sababu kwamba Kijeba anapumulia mashine huko mipira.
Da, kuna mambo. Jamaa wanamwandama lakini ndo jeshi.
Na Harmonize jana aliweza kusemaje? Kwamba nimemkumbuka sana
Marehemu
nani, my favorite comedian Kinyambe.
ya Kinyambe kwa sababu ngoma ya Staki. Ela Harmonize ana mambo, unajua Harmonize anaingia anafanya kitu unaona si hapa, yapi nakuja kabisa.
Anamchokonoa mwamba.
Anamchokonoa mwamba. Lakini Juma Lokole unakuta Mondi yeye wanabidi wasimame kina Juma Lokole tu kumtetea bosi wao.
Yes, ma'am.
Haiya asimame yeye kwa Diamond utamuona kabla aongee, kumbe kina Juma Lokole ndo kazi yao hiyo. Nimeshapewa hata hela kwa wanaongea pusi pusi mara moja moja kuhusiana na Simba.
Hivi Harmonize yeye hana mbea yani yule wa kwake.
Wakuwa anamtetea tetea H Baba. Labda
Sasa baba yani yule mbea yani amespecialize.
ambayo yani kwenye alikuwa ni Dr. Kumbuka, lakini siku hizi hatumuoni. Na Dr. Kumbuka alikuwa na yeye ni msemaji tu yani, lakini
Au Karima Story yote wako kule.
Kalima Story nini, lakini sasa Kalima Story nguvu huwa sio sana. Kwa yani ngoja kuangalia kama ana base kwa Mondi, yupo kwa Mondi sana kuliko kwa mshikaji.
Ana base sana kwenye kupondea.
Unajua maana yake kama una mtu kama alivyo Juma Lokole huwa anampost Diamond kama boss. Msanii mkubwa Afrika. Yaani anaposti hata kama kuna event yoyote, hakuna tukio lolote, anaposti kumwongea Diamond. Umeona?
Huyu mwingine anasema kwamba sound says good Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba tuzo zenu zina uginimbi ndani. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba Juma kama Juma. Hapa anasema kwamba siku zote anayeumia ni yule anayeongea sana.
Anaongea sana ndo anaumia.
Anaumia.
Kiaje yani hapo?
Sijui. Kwa sababu kwamba Wasafi for life Diamond ka kwamba fungaza.
Funga kazi.
Okay, Diamond funga kazi wewe. Anasema kwamba atawaua ukoo jamani. Huyu mwingine anasema kwamba kwani uongo na kweli unamlenga mzee Small. Kwa sababu kwamba litawachoma sana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Juma, kwani mziki bila kiki hauendi. Kwa sababu kwamba wape wape vijembe vyao wakimeza wakitema, kombe ni lao na la bao.
Kombe ni lako, ni lao la bao.
Mwingine anasema kwamba naona kafanana sana na Vanessa huyo mdada.
Mdada nani Alicia Keys.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.